Iqra FM.
Katika mwendelezo wa ziara ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ilemela, Mheshimiwa Hassani Masala, ambapo siku ya jana ya tarehe 29 ya mwezi wa pili mwaka 2024 siku ya Alhamisi, ziara yake ilikuwa katika kata ya Kiseke katika ofisi ya mtendaji wa kata pale Kiseke, ziara ambayo ikiwa na lengo kubwa la kuweza kusikiliza kero mbalimbali za wananchi na kuweza kutatuliwa kwa hapo kwa hapo, ama pia kuweza kuchukuliwa na kuweza kufanyiwa kazi kwa kero hizo. Sasa jana ilikuwa ni fursa kwa wananchi wa kata ya Kiseke ambapo waliweza kusikiliza kero mbalimbali, na hizi ni baadhi ya kero ambazo waliweza kusikiliza kwa siku ya jana.
Kuna changamoto ambazo tunazipata. Mimi ni mkazi wa PPF kuhusiana na msomaji wa mita wa MWAUWASA kwenye maji. Kwa kweli huyu dada ana kauli chafu. Ana kauli chafu. Huyu dada akifika kwenye nyumba kwa kweli unakosa amani. Nitoe tu mfano binafsi, mimi hicho nikuta mpaka nimelalamika hivi. Huyu dada alikuja kwangu tarehe 12 mwezi ulioisha, akakuta anadaiwa shilingi 19,000. Kwa hiyo alivyoniambia bili nadaiwa, nikamwambia mimi wasipati message kwa sababu nilipata shida, nilipata changamoto ya kufiwa na mume. Kwa hiyo zile message zinaenda kwenye namba ya mume wangu. Kwa hiyo anapofika akiniambia bili nayodaiwa nalipa. So siku hiyo amefika nyumbani kwangu akaniambia unadaiwa kiasi fulani. Kwa hiyo mimi tayari huwa nakuwa naweka balance kwenye simu. Nikawa nimelipa shilingi 15,000, ikabaki 4,900. Basi huyu dada alichoniambia akaniambia, dada lipa maji, siachi deni nyuma. Nikamwambia sawa, hii nilikuwa sijui kama kuna hii balance itakuja 19,000 kwa sababu ile ya mwezi huu imekuja kubwa sana na sio kawaida yangu. Basi naomba uiache tu carry forward, mwezi unaokuja nitalipa. Alichonijibu akaniambia siachi deni nyuma. Nikamwambia dada, pia angalia ubinadamu, kwa sababu mimi nimeshakwambia mimi nina matatizo na bili sio kwamba naipata, lakini unikatie maji kwa shilingi 4,000 ili nije nilipe fine 15,000. Mimi nakata maji utalipa fine. Nikamwambia sasa mbona haileti logic? Wewe kama 4,000 imenishinda, 15,000 naweza nikailipa. Nikamwambia dada, angalia pia na hali ya sasa hivi ya maisha ni ngumu, naomba uiache hiyo deni itafanya nini? Ita carry forward. Kwa dada jinsi alivyonijibu akaniambia tu mimi nafunga maji, nenda unapotaka. Umeona? Sasa yani ni mtu ambaye kwanza yani pamoja na hiyo
Anaitwa nani huyo mtu? Ulibahatika kufahamu jina lake?
simfahamu huyo dada, lakini huwa anasoma maji PPF Isenga.
Okay.
Ni mdada fulani mnene mnene hivi.
Okay.
Simjuagi jina lake. Yaani akiingia nyumbani kwako lazima ukose amani.
Eka eka.
Yaani mpaka moyo unatetemeka.
Moyo unataka kutoka kabisa.
Sasa nikasema kama mtu huyu ni mtoa huduma. Anafikaje nyumbani kwa mtu yani anakupa heka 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 yani
Haya, sawa, tumekusikia.
ndio mwisho.
MWAUWASA wako hapa?
Naomba niseme tena kero nyingine.
Huku umeandika moja dada Sara. Kama una nyingine andika. Sababu ukitusomea hapa tutapata shida ya kurekodi huko. Mimi naichukua hii ambayo umeisema hapa. MWAUWASA wako hapa? Haya, hebu tuambie bwana. Umesikia eka eka za huyo ndugu yetu? Tunataka hela, lakini hela ya kwenda kuwarusha watu roho hiyo ndio balaa sasa.
Mheshimiwa, kwanza tuombe radhi kwa kauli zile ambazo zimeonekana sio za kawaida katika kuhudumia wateja, hususani tunapokwenda kudai bili kwa wateja ambao tumewahudumia. Dada, samahani, na sio utaratibu wa MWAUWASA kutumia lugha za vitisho. Tuna kitengo maalum cha kinachohusiana na huduma kwa wateja, siku zote kimekuwa kikituelekeza tuzingatie huduma na lugha ambazo ni fasaha tunapoendelea kukusanya pia madeni kwa wateja wetu. Lakini pia nieleze hili, bili zinatoka kila tarehe 1 ya kila mwezi, na tunawatumia wateja wetu kwamba ifikapo tarehe 7 awe ameshalipa bili yake, na baada ya hapo kila kikosi maalum cha kukusanya madeni kinaingia mtaani. Na tukumbuke tunapokwenda kwa ajili ya kukusanya madeni yanawezesha pia huduma mbalimbali za taasisi ziweze kuendelea, hususani bili za umeme, mitambo, gharama za uendeshaji wa mitambo na huduma zingine. Kwa hiyo wateja kama hawawezi kulipa kwa kadri inavyopasa, Inaleta changamoto pia kwa sisi kama taasisi kuendelea kuboresha huduma. Na katika hilo ni kweli ikifika tarehe 7, baada ya tarehe 7 kwa mujibu wa utaratibu, na hiyo sio sheria ya MWAUWASA, ni sheria pia ya EWURA, tunaruhusiwa kukatia maji bila kujali ni kiwango gani cha deni linalodaiwa. Cha muhimu tuzingatie huduma kwa wateja tunapokuwa tunakukatia pia huduma. Sasa nimuombe dada yangu kitu kimoja, labda na kwa mwingine pia. Hebu tujitahidi kama ambavyo nimesema, kuanzia mwisho tarehe 7, kama hujapata bili yako ya maji, hebu kama unaweza kupata nafasi kufika ofisi za huduma za kanda, ufike uulize bili yako. Lakini pia niko na mtu wa customer service ambaye anahusika masuala ya huduma kwa wateja. Kama mheshimiwa mkuu ataniruhusu, atatoa namba maalum ya kutambua bili yako kwa njia ya mtandao, ili kila mwananchi aweze kufahamu kwamba kama hujapata message kwa changamoto mbalimbali, unaweza ukaulizaje bili kwa njia ya mtandao ukajua unadaiwa kiasi gani. Na mimi nimemfahamu huyo dada alivyosema ni mnene mnene, nimeshamfahamu. Niombe kwa ridhaa yako Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nitakwenda kuzungumza naye na nitaomba pia namba ya dada tuweze kufika na kuomba samahani kwa kile ambacho kimefanyika. Lakini pia niombe samahani kwa niaba ya kwa hata kwa wananchi wengine ambao hawajapata nafasi ya kusema.
Afisa, ngoja twende taratibu. Wewe ni nani?
Naitwa Michelle Mayani, ni msaidizi wa meneja wa kanda.
Ni msaidizi wa meneja.
Ndio.
Okay. Tunasisitiza wananchi walipe bili. Yaani ili tupate maji, ili tupate huduma lazima bili zifanye nini? Zilipo. Hilo halina mjadala. Unanielewa eh? Hilo wala halina mjadala. Na mimi siku zote nasisitiza kote tunakopita tunafanya hiyo kazi. Lipa bili ya umeme, lipa bili ya maji, lipa bili ya kila kitu cha huduma unachopata ili huduma ziendelee kuwepo. Lakini kupita na kuanza kuwatisha watu ni jambo ambalo halikubaliki, na hasa kwa taasisi za umma.
Sawa mheshimiwa.
Nimekuuliza wewe nani, nilitaka nijue nafasi yako. Huwa tuna kawaida ya kubebana, tuna kawaida ya kulindana, alafu mwisho wa siku tunachafua image ya serikali.
Sawa mheshimiwa. Ni kweli.
Serikali inaonekana imekuwa katili, serikali haijali watu wake kwa sababu ya poor customer service ya watu ambao wanatusaidia haya majukumu. Unajua wakati mwingine hata mimi mkuu wa wilaya naweza nikaona ofisi yangu iko sawa, kumbe wanaonisaidia kazi pale ofisini watu wakija wanajibiwa hovyo, unashangaa ofisi watu hawafiki kwa sababu tu wamesha blind kwamba pale huwezi kupata huduma.
Sawa mheshimiwa.
Leo unaona watendaji wetu hawa wa halmashauri wanafanya kazi wanavyotaka wao, wamerelax, wananchi wako mtaani wanalalamika, hawa wanamsema vibaya rais wetu, kumbe rais hawezi kushuka mpaka hapa Kabambo kuja kuatendi vitu vya namna hii, na sisi tupo, watendaji wapo, waliopewa dhamana wapo, tunafanya biashara as usual. Sio, unanielewa? Si unasema unamjua?
Nakuelewa mheshimiwa. Namfahamu.
Naomba nione barua ya honyo.
Sawa mheshimiwa.
Sio, unanielewa? Nyinyi nione mmeniletea nakala ya barua ya honyo ya kumkumbusha wajibu wake.
Ndio mheshimiwa.
Hiyo ndio inaelekea kumuondoa kama ataendeleza ubabe na tabia za hovyo. Kwa sababu ukiniambia unaenda kumuita tu, mnaongea, mtaenda huko mtakaa, hatujui sisi mnaenda kuongea nini.
Ndio mheshimiwa.
Si unanielewa? Niko hapa, mkurugenzi wako anajua, na ndio maana nimemwambia naomba watu wako na niletee watu wanaoweza kufanya maamuzi.
Nimekuelewa.
Kwa hiyo sisi tukitoka hapa, moja ya maazimio ambayo dasi tunakwenda nayo kwenye lalamiko hili, tuone barua na reference number ya barua mliomwandikia.
Sawa mheshimiwa.
Siku nyingine tukija tukasikia bado anaendeleza hizo tabia za kukera watu wengine, tunamuondoa. Alafu nyinyi mtampangia kazi nyingine ya kufanya nini?
Nimekuelewa mheshimiwa.
Ya kufanya. Sio lazima aje akusanye huko, na wala sio lazima aende akakutane na wateja. Unajua kuna kazi ambazo lazima uangalie nani anaweza kwenda akakonfront wateja ili hela yako mtu akulipe. Sio, unanielewa?
Nimekuelewa mheshimiwa.
Ukikosa eneo hilo, ukakosea hapo, hata hizo bili watu hawatolipa.
Ni kweli, ni kweli.
Unafurahia nini ukikata maji ya watu? Kwa nini usikonvince mtu akalipa bili 4,000 unamdai 5,000 mwenyewe alipe? Si customer care hiyo, si ndio inavyotakiwa hivyo mzee?
Ni kweli.
Naomba tupate barua ambayo nyinyi kama viongozi wake mtakuwa mmeshamwandikia, sisi tupewe nakala.
Nitatekeleza mheshimiwa.
Sawa mzee?
Asante.
Haya, kila laheri.
Tunahangaika sana katika hizi ofisi za wilaya, mkoa kwa ajili ya haki tunazopoteza.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tarehe 7 mwezi wa pili 2017, timu ya upimaji shirikishi ya mtaa wa Nyabusaru ilifika kwenye shamba langu, na kabla ya upimaji kuanza nilitakiwa kwanza kulipa gharama za usimamizi wa upimaji pale. Mpima akasema kwamba hapa tunapima viwanja 8. Akasema sawa, na kila kiwanja utatakiwa kuilipa kamati shilingi 3,000 inayosimamia hapa. Nikasema sawa, nikalipa shilingi 24,000 pale pale, wakanipa risiti hii hapa. Tukapima viwanja 8 pale shambani. Nikaambiwa unakwenda kulipa NMB shilingi 1,200,000. Kila kiwanja ni shilingi 150,000. Nikasema sawa, nikaenda NMB nikalipa zile hela. Nikasubiri sasa swala la kuja kupewa invoice kwa ajili ya kufuatilia hati. Ukapita muda mrefu kidogo, lakini wakati hati zinakuja kutolewa mimi nilikuwa niko Moshi. Nilikuwa nina shida kule Moshi. Niliporudi jirani zangu wakaniambia tayari invoice zimekwisha toka. Nikaenda ofisi ya mpimaji pale Buzuruga, nani ya mtaa. Nirudi kwenye ofisi ya mtaa, kuna nini na wewe? Ina maana wewe unanipa invoice nusu na wale wakanipa invoice nusu. Hakuna kauli nzuri iliyotoka pale. Nikaondoka. Nikaja nikaandika barua kwa mtendaji wa kata kuhusu malalamiko hayo. Mtendaji wa kata akaniandikia barua ya kuniita kwenye kikao cha viongozi wa Kiseke, akiwepo na diwani wangu huyo hapo. Walitusikiliza. Viongozi wa Nyabusaru walikuwepo Chacha na Robert huyo hapa. Wakaambiwa vipi hili swala la huyu mzee? Wakasema huyu mzee bwana ni mkorofi. Sisi tulikubaliana kule akiwa na viwanja vingi tuchukue hapo kimoja au viwili. Kaambia kwa njia gani? Mbona mimi sijui hilo swala? Ah, ni utaratibu wetu. Kaambia hapana, hata kama ni utaratibu wenu mmekosea. Kaniuliza kwa nini? Nikamwambia tarehe hiyo tulipima viwanja vyote na nikalipia kupima viwanja vyote. Mpima akaniambia kwamba shamba lako litatoa barabara kwa ajili ya huduma za jamii. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia ndiyo, kwa sababu jirani zako hapa wote wamekwisha jenga, hatuwezi kubomoa hizi nyumba, lakini wewe tunaweza kuzungumza na wewe ukatoa barabara hapa. Kwa ushauri kasema sawa. Wakapima barabara kwenye shamba langu yenye upana wa mita 3 kwa mita 220 kwa urefu, upana na urefu. Nikasema sawa. Kule kwingine ndo akakata viwanja. Sasa hili anakuja kuniambia tena zile invoice zangu ziko kwenye ofisi ya nani ya mtaa. Kwa nini? Wakati mimi ni mwathirika namba 1 kwenye eneo hilo. Nimeathirika kwa kutoa barabara kubwa kabisa ya kusaidia jamii pale. Alafu wananiambia eti tumetoa hiyo nani hivyo viwanja kwa ajili ya kufidia watu waliohamishwa sehemu zao wakapelekwa kwingine ili kupisha soko, dispensary na vitu vingine. Lakini mimi nikawa mwathirika namba 1 ambaye nilitakiwa na mimi nifidiwe pia. Alikufanyika. Kwa ustaarabu tu nikaacha kwa sababu viwanja vimepatikana. Basi nilianza process hiyo, nikaitwa tena kwenye ofisi ya mtendaji. Alikuwa ameniandikia barua hii hapa. Kinaambia niwe mpole. Niwe mpole. Viwanja vimeenda, niwe mpole.
Mzee, tumekusikia.
Sasa
Naomba nani? Mtendaji wa nani, mwenyekiti wa Nyabusaru yuko wapi?
Naam mheshimiwa.
Unalifahamu jambo lake mzee?
Nalifahamu.
Mmelishughulikiaje?
Tulilishughulikia, lakini mheshimiwa, kwa sababu ilikuwa ni taratibu ya wananchi wenyewe walioomba kupimiwa, kwa sababu wahusika waliogawiwa kwenye eneo la huyu mzee waliachia soko kwenye eneo la serikali ya mtaa pale karibu na ofisi. Kwa maana hiyo nao walipewa, kwa maana walikuwa na uhitaji. Kwa maana ni kikao ambacho walikaa wananchi wenyewe wakatengeneza muktasari huo upimaji shirikishi kabla ya kuanza kupima, wakakubaliana wao wenyewe. Mimi nikasimamia maamuzi tu kwa sababu kulikuwa na kamati za upimaji shirikishi.
Hiyo malalamiko ya mzee hana malalamiko.
Malalamiko anayo, lakini ni hoja ya msingi kwa sababu na wale waliopewa kwenye eneo lake nao ni waathirika pia, waliacha maeneo yao. Kwa maana hiyo tukimaanisha kwamba huyu mzee arudishiwe viwanja vyake, maeneo ya soko yatakuwa hayapo. Ina maana nao waliogawiwa kule watarudi kwenye maeneo yao ya soko.
Okay. Mzee, usitoke hapo bwana wewe, subiri.
Sawa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba kwa dakika chache tu nikusomea barua hii ambayo hata diwani alisaini hii barua. Yahusu malalamiko ya viwanja vyako vya mtaa wa Nyabusalu. Tafadhali rejea mada tajwa hapo juu. Rejea barua yako ya tarehe 28 mwezi wa 12 2020 iliyokuwa na malalamiko ya viwanja vyako vilivyopimwa mtaa wa Nyabusaru na kuonekana na mapungufu. Hivyo basi, ofisi ya kata kupitia wajumbe walioshiriki katika suala hili waliazimia kwamba utafidiwa viwanja viwili katika eneo linalotarajiwa kupimwa mwaka huu 2021 mtaa wa Nyabusaru. Naomba uwe mpole na moyo wa uvumilivu katika swala hili.
Na mzee umekuwa mpole.
Sasa na huku nikawa mpole, lakini nani mwenyekiti wangu anasema kwamba hili nalifahamu. Kikao hiki kilikuwa kina wajumbe wengi tu waliosaini hapa, akiwepo na mheshimiwa diwani wangu hapa. Hii hapa. Na hii ilikuwa kwa sababu kikao kile waliona kweli kwamba kuna uonevu umefanyika, na huu mpango anaosema kuna watu wamepewa viwanja kwangu sio. Hili swala nililipeleka tena kwenye mkutano mwingine aliokuja Mabula hapa, alikuwa waziri wa ardhi. Lakini diwani wangu alizidi kunisisitizia kwamba tutakupa viwanja vingine pale kwenye mkutano wa hadhara. Sasa ni mpaka lini? Na hii si kweli kwamba kuna mpango wa upimaji wa viwanja kule.
Viwanja vimeshaendelezwa mzee?
Bado
Bado havijaendelezwa.
havijaendelezwa. Na nilikuwa nasubiri hilo kwa sababu nataka kufanya bloku yangu iwe na hadhi moja, kwa sababu ni viwanja vya watoto wangu.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Namba
umeisikia hiyo barua aliyokuwa anaisoma mzee?
nimesikia.
Na wewe hicho kikao ulishiriki?
Tulishiriki tukiwa na diwani.
Hiyo barua inaeleza kitu ambacho nafikiri kiko wazi. Hebu tupe ushauri wako, tufanyaje? Maana nataka tumalize hiyo kesi ya mzee. Hebu wewe tushauri sasa kama mwenzako, bila kuathiri yale ambayo mzungumza.
Maana ya ushauri mkuu kule walikokuwaga wanatarajia kupima kama alivyoongea huyo mzee wangu kule kwa Nyabusaru ya Bondeni. Watu wote walisema viwanja vyao vilipatikana vichache vikashindwa kukizi mahitaji ya kugawia wengine. Kwa maana ilikuwa kwamba ukipata viwili, vitatu, vinne. Sasa tukakosa sasa kwamba huyu mtu tumpeleke wapi? Ndio swala liliyoko hivyo mzee.
Haya, naomba tumpe nafasi Mheshimiwa Diwani, maana na yeye pia ameshiriki kwenye hicho kikao na yupo website. Mheshimiwa Diwani, karibu.
Bado hizo hazijaja kwako.
Asante Mheshimiwa DC.
Ngoja tumalize kikao basi. Yeye aje baadaye jioni.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, jambo hili tunalifahamu ama ninalifahamu. Mzee alifika ofisini kwetu akiwa na malalamiko haya aliyoyawasilisha sasa hivi hapa. Nilimwita mwenyekiti wa mtaa na wajumbe wengine wote tulichakate hili jambo. Lakini mapema binafsi yangu nilibaini kuna uhuni ulifanyika wakati wa urasimishaji maeneo ya huyu mzee. Huyu mzee mimi nimefika physically pale kwenye maeneo yake. Alitenga eneo la barabara, walikata kwenye viwanja vyake. Wakati unafanyika huo urasimishaji, mimi nilikuwa sijawa diwani wa kata hii. Lakini ukienda kiuhalisia unaona alishatenga eneo kwa ajili ya huduma kama alivyoelekezwa na mpima aliopima eneo hilo. Viwanja vyake vilivyopimwa vikatoka viwanja 8. Baada ya kuwa vimetoka viwanja 8, akapewa na tathmini ya fedha aende akalipe kwa mpima. Milioni 1 na ngapi mzee ulilipa?
Na 200,000.
1,200,000 kwa ajili ya viwanja 8 ambavyo havina mashaka. Zilipokuja invoice mbili zikatoweka kwenye mazingira ambayo mimi nilishindwa kujua ni kwa sababu gani hakupewa invoice zake zote 8. Nilimuuliza mwenyekiti, na ndio maana tuliweza kuandika hiyo barua ya kumwambia huyu mzee kwa majibu aliyoyatoa mwenyekiti. Lakini nilielekeza huyu mzee apewe invoice zake hizo mbili zifike kuwa 8 Sababu tayari alishaachia barabara mapema kwenye upimaji. Alikutekelezeka hilo. Akaleta majibu huyu mwenyekiti ya kusema kuna urasimishaji mpya maeneo ya huko chini. Ndio maana ofisi yangu ikaandika barua hiyo kwamba tunakwenda kwenye urasimishaji kule. Mwenyekiti ameahidi hivyo, utarudishiwa viwanja vyako viwili. Lakini Mungu saidia, mpaka leo tunavyoongea, Mheshimiwa DC, viwanja vile viwili ambavyo vimeporwa bado viko salama, havijajengwa. Wampatie invoice zake huyu mzee na yeye atulie na familia yake. Na ndio maana unaona mpaka leo hata huyo walomtengenezea hiyo mipango anaogopa kujenga, kwa sababu nilimwambia siku ukitia mguu hapo na kutia ndani. Maelekezo yangu yalikuwa hayo. Naomba kuwasilisha.
Namba. Asante. Majibu ya diwani ni sawa, lakini mimi nafikiri, mimi kama nilivyosema kwamba huyu mzee akirudishiwa kiwanja chake, wale tuliowapeleka pale wapo ni Wanyabusaru pale pale, sio kwamba ni mipango iliyofanywa, waliachia eneo la soko. Sasa ina maana huyu mzee akipewa kiwanja chake na warudi tu kwenye eneo lao, si ni hivyo tu? Kwa sababu hili halifichiki.
Hii utaikumbuka tu, uliwahi kukutana nayo wapi? Mkuu wa wilaya, mi hoja yangu ni pale sisi tumekuwa wadau wa kwanza hapo kwenye soko ambapo leo tuna sekondari yetu inang'aa, watu wakipita barabarani wanauliza kuna nini pale. Lakini wakati mchakato huu unaanza, nafikiri wewe unakumbuka tulikuwa kwenye kikao cha wilaya halmashauri kuu, mbunge ndipo alipokuja na hoja ya kujenga shule hizo za kimkakati. Sisi na diwani wangu huyu na mwenyekiti Kishoronga tukasema tumwambie sisi Kiseke eneo lipo ambalo ni la bure, halihitaji fidia, tutaijenga Kiseke. Tulianzia pale. Kumbe anayepambania ile hali baadaye anakuja kuonekana yeye ni takataka. Tumekuja hapa vikao vya awali kabisa, tukaitwa wadau, mimi nikiwepo namba moja. Kipindi hicho niko katibu wa CCM kata hii. Nilivyofika pale, diwani anatuomba, jamani, kule watu wamekatalia eneo, hela zisirudi, tunawashawishi shule ijengwe hapa. Mimi nikawa mdau wa kwanza kuitika. Nimekaa vikao mfululizo vitatu, tunatengeneza mazingira kwamba watu watuelewe, tuweke shule hapa. Lakini tumekuja kukubaliana kwamba kila aliyeweka kitu chake pale gharama zitarudi. Mimi pale nilitafuta kiwanja cha kuweka chumba kimoja cha biashara, lakini pia nilipata eneo moja la kwa ajili ya meza. Tumeenda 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 vizuri, kuja kufikia kipindi wanaalikwa watu nusu, wengine hatuitwi tena. Ndio maana hata ile siku mbunge yuko hapa niliuliza huo mfumo wa malipo labda ulikuwa unawalenga watu kadhaa wa kadhaa, lakini mtendaji wangu huyu akaonekana naye kama ni Mswahili Swahili, nikimpigia simu muda mwingine apokea, nakuja mara nini, lakini yeye alikuwa na lugha moja tu kwamba tunalipa kwa awamu na tumeshaanza kulipa wengine. Lakini ilifikia muda akakata simu yangu apokei, mpaka tunajibishana kwenye message, lakini nikamuonya nikamwambia, ndugu yangu, unachokifanya mimi najua pa kwenda kuitafuta hiyo haki. Akanijibu kwa message, haya. Juzi juzi mzee, nafikiri uliniona ofisini kwako mkurugenzi, ulikuja watu kama watatu. Baada ya kufika pale walitueleza ukweli kwamba issue ya soko la Kiseke na shule inafanyika huko huko Kiseke, wala hapa haipo. Basi ikabidi turudi kwa maelekezo, nendeni kwa mwalimu mkuu. Tulifika akiwa bado anasimamia mwishoni mwishoni hapa anamalizia malizia. Nani mwalimu mkuu alichokizungumza alisema hivi, mradi umeshaisha na waliowasilishwa ni watu 19 tu na wameshalipwa. Nikasema si hapo jamaa yangu alikuwa anajifanya mjanja. Yaani watu wanaodai kwenye soko hapa, mkuu wa wilaya, wamelipwa 19, lakini kwa takwimu ninayoifahamu mimi kuna zaidi ya watu 200 na kitu pale. Ila kwa sababu watu hujitoa muhanga kufuatilia haki zao, wengi ni waoga. Ukweli ndio huo. Ndio maana mimi hata siku ile mbunge tunaye hapa niliuliza hilo neno tu kifupi nikaacha.
Kwa hiyo hali halisi ya pale ni hiyo, watu wameumizwa pale kwa sababu ya sekondari.
Haya, tunakushukuru mtendaji.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Mwananchi namtambua, ni kweli ni mmoja wa watu waliokuwa wamefanya maendelezo kwenye eneo ilipojengwa shule ya Kisenga. Labda nimrejeshe kwenye majibu ambayo nilitoa katika mkutano wa mbunge, kwa sababu amekuwa akiliuliza na simu yake mara nyingi. Ni kweli majibu niliyokuwa nikimpa hakuridhika nayo. Ukweli ni kwamba eneo la soko lililokuwa eneo la soko halikuhitaji fidia yoyote, kwa sababu ilikuwa ni eneo la manispaa. Hata mikataba waliosaini hawa iliwaeleza wazi kwamba watajenga vitu ambavyo sio vya kudumu, na hata wakijenga kwa concrete kama blocks bado itaelekeza ni vitu temporary. Baada ya kulihitaji mkurugenzi eneo husika, tulikaa na hao wadau na kukubaliana, lakini hawakuridhika, wakachukua wakateki notice ya kupeleka mahakamani. Nikawaita nikawaambia, mkitaka kwenda kisheria swala hili haliwezekani, kwa sababu ni fadhila tu ya kamati ya maendeleo ya kata iliamua, kwa sababu ni wananchi, ichukue. Jambo la kwanza lililofanyika, yale material yaliyokuwa yamefanyika pale tukayauza kwa mradi, na ndipo ambapo ilitoka kiasi cha shilingi 5,200,000, wakalipo watu 19 ambao walileta awali. Yaani kadri tulivyokuwa tunaenda, wengine ukiwapigia, kwa sababu hili sio la watu wa Kiseke tu, watu wako sehemu nyingi. Kwa watu walioleta yale majina ya awali na barua zao na kuwathibitisha kwamba kwenye orodha ile ya awali walikuwepo, ndipo waliolipwa awali. Mpaka jana bado tunapokea maombi ya watu wana claim kwamba walikuwa wana eneo. Kwa hiyo mtu husika nilimwomba avumilie. Tuna kikao chetu cha mwezi wa 3, tuone sasa kuanzia hapo tunaendaje swala, ikiwepo kumtaarifu mkurugenzi kama kuna uwezo wa fedha nyingine za kuweza kufidia, lakini kimsingi hakukuwa na fidia kwa namna ambayo anahitaji yeye. Asante.
Haya. Mzee, unataka kuweka nyongeza?
Nafikiri mtendaji mnamnukuu anachozungumza eti kwamba hapakuhitaji fidia tena na dhamana kwenye mkataba ambao mkataba uliandaliwa na mkurugenzi aliyehama, sio?
Mkataba unasemaje?
Ndio anasema mkataba ulikuwa unaonyesha tusilipwe. Kwa maana gani sasa?
Asante.
Useme wewe.
Nafikiri mwananchi hapa hatujaje hapa kuentertain. Mimi nachoomba ujikite
Wewe ujibu tu. Kwa sababu unasema mkataba ulionyesha wasilipwe, lakini tulifanya makubaliano.
Mtendaji, relax.
Tulifanya makubaliano.
Mjibu swali.
Ni kweli kwamba mkataba haukuhitaji fidia.
Basi wala hata usipate shida. Sawa eh? Afisa elimu, eh? Una lolote la kusema kama nyongeza ya hiki kinachoendelea? Usiondoke mzee. Hamna ya zaidi eh? Mheshimiwa Diwani, una lolote la kusema? Haya, karibu.
Asante sana Mheshimiwa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, huyu bwana hana dai la msingi kwenye eneo hilo. Kwa nini nazungumza hivyo? Sisi tulikaa baada ya kupokea fedha na kutafuta eneo la kufanyia shughuli ya ujenzi huo wa sekondari. Wewe mwenyewe Mheshimiwa DC unajua, tulianza vikao kwenye eneo husika, na yeye huyu Lufunguro tulikuwa naye, na katika watu waliokuwa wanatutia nguvu sana tuweze kujenga hiyo shule, yeye ni mmoja. Lakini hakuna sichokijua huyu kwamba fedha zile kwanza zilikuwa hazina fidia, lakini sambamba na hilo kuna vitu vilihitajika, wao waliokuwa wameendeleza hapo Waviwasilishe ofisi ya mtendaji wa kata. Aliyekizi vigezo ndiye aliyelipwa. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa DC, mkataba wao hawa baina ya wao na mkurugenzi umewakataa kabisa na unajieleza kwamba mkurugenzi atakapoamua kubadilisha matumizi ya eneo hatolipa fidia. Kifungu hicho kwenye mkataba ule kipo, lakini akaenda mbali zaidi, ujenzi utakaofanyika kwenye eneo hilo la soko uwe wa mabanzi, mabati na mbao na si vinginevyo. Ukiangalia soko lile lilikuwa limeendelezwa kwa ujenzi wa concrete kama alivyoongea mtendaji. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kuna baadhi ya wananchi walio wengi kwa tukio la Mheshimiwa Rais kuleta zile fedha kujenga shule ya sekondari mpya ndani ya kata ya Kiseke, walisalenda matirio yote pale bure. CCM oye! Huo ndio ukweli.
Sema kwamba ana mkataba na mheshimiwa diwani niliwahi kumwambia kwamba mkataba ulionao, tulipewa mikataba miwili. Mkataba wa kwanza wananchi tuliukataa, na mkurugenzi aliyekuwepo ambaye amehama hayupo alituruhusu akasema kwamba sisi tutakuja kuleta mkataba mwingine na msifanye maendelezo mengine. Huo mkataba wa mabanzi anaong'ang'ania mheshimiwa diwani tuliukataa mapema, na mkurugenzi alitukubalia akatuletea mkataba mwingine ambao kipengele tunachoking'ang'ania sisi ni kipengele namba 12 ambacho nimeonyesha hata mheshimiwa Angelina kwamba kipengele wananchi wanachokiangalia ni kipengele namba 12. Mikataba iko miwili mheshimiwa mkuu wa wilaya, na mkuu wa wilaya mheshimiwa diwani anachoking'ang'ania ni mkataba ule wa kwanza. Mkataba wa kwanza wa mabanzi ulikataliwa, na tukasema Kiseke ni sehemu ambayo inaendelea na inaishi na watu wenye heshima zao. Kuja kwenye soko la mabanzi haliwezekani kwa sasa, na mkurugenzi alituelewa, ndipo akatuletea mkataba mwingine ambaye alisema nitausaini, na kweli hakuusaini. Sasa mheshimiwa diwani anang'ang'ania kwamba sisi hatukupewa nani ya kwamba tutalipwa kwa sababu tumejenga tofauti na mkurugenzi alivyokuwa anataka. Na kuna siku mimi nilionana na mkurugenzi, alikuja kwa ajili, kuna nyumba moja ilikuwa ina shida pale, alitukuta kwenye eneo la soko tukiendelea kujenga, akaongea na Mr. Robert, akamwambia Mr. Robert, huko hapa umejenga kwa kiwango hii nani. Tukazungumza naye pale, akasema wahamishe hata wamama, wakati Mheshimiwa Samia akisema kwamba tuhamishe watu wa barabarani. Sasa mheshimiwa diwani na mwenyekiti na katibu wake wanang'ang'ania mkataba ule wa kwanza.
Haya dada, tumekusikia. Naomba tusome mikataba. Bahati nzuri mikataba yote miwili iko hapa.
Asante mheshimiwa.
Mpandachalo, hebu tupeleke kwenye mikataba. Anza na mkataba wa kwanza alafu njoo na mkataba wa pili. Nimeona hapa kuna kero nyingi ambazo zimerudia tena kuhusiana na hoja hiyo ya soko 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 soko. Naomba tusikilize vizuri hiyo mikataba eh? Alafu baadaye kama kuna hoja mtatuambia.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hapa nina sample ya mkataba wa mtu anaitwa Hajira Mlimi Mng'awi ambaye alisaini mwaka 2019 ambao ndio mkataba wa kwanza ambao dada Flora ameusema. Kifungu cha kwanza kilikuwa kinasema soko hili ni la kata ya Kiseke na ni ardhi na ardhi ni mali ya mkurugenzi manispaa ya Ilemela. Kifungu cha pili kinasema vitalu, vibanda kwenye mabano au meza vitavyojengwa vitakuwa ni vya muda na si vya kudumu. Cha tatu inasema endapo mkurugenzi wa manispaa ya Ilemela atahitaji kuliboresha eneo hilo la soko, mpangaji wa ardhi hiyo atakuwa tayari kuliacha soko hilo na kupisha marekebisho hayo mara tu baada ya kupata notice kutoka kwa mkurugenzi bila fidio yoyote. Ujenzi wa vibanda au meza wa eneo soko utafanyika ndani ya miezi mitatu tu, yaani kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 2019 hadi tarehe 1 mwezi wa 9 2019. Tano, endapo mkurugenzi hatakuwa amepahitaji kwa maboresho zaidi mpaka kufikia miezi 6, mpangaji utatakiwa kuanza kulipa kodi ya pango, kwani gharama za matengenezo unazogharimia sasa zitakuwa zimeisha.
Kodi itapangwa kulingana na hali ya uchumi wa kipindi hicho. Sita, fundi anayejenga mabanda na meza eneo la soko ni mmoja aliyeingia mkataba na kamati ya maendeleo ya kata ya Kiseke. Nia ya kuwa na fundi mmoja ni kutotofautiana mabanda na meza na kulinda mipaka ya kila kitalu na meza. Jina la fundi huyo limetajwa hapa, Shabani Clemens. Pia unaruhusiwa kuweka kontena ambalo litaendana na vipimo vya eneo au kiwanja cha kibanda. Saba, aina ya matirio yanayoruhusiwa katika ujenzi huo wa meza ni: moja, mabanzi, mabati na mbao. Angalizo: endapo mpangaji atajenga kwa tofali za blocks, bado atahesabiwa ni kibanda au meza ya muda, haitakuwa na fidia yoyote pale mkurugenzi atakapotaka kufanya maboresho. Mwisho, kila mfanyabiashara ni lazima awe na kitambulisho cha mjasiriamali kwa kipindi hicho pale tu anapoanza kufanya biashara. Mengine ni masuala ya usafi na mazingira.
Haya, twende huo wa pili.
Mkataba wa pili, huu ni sample ya mkataba, ni Paul Sereri. Inasema kwa kuwa pande zote zimekubaliana kuwa mpangaji atapewa eneo na kujenga kibanda cha muda kwa kufuata ramani iliyothibitishwa na mhandisi wa manispaa na kutumia kibanda hicho kwa masharti, na kisha baada ya muda uliotolewa kumalizika, mpangaji atalazimika kurejesha kibanda au kizimba hicho kwa mpangishaji. Kwamba pande zote mbili bila ushawishi wala shuruti yoyote kutoka upande wowote zimekubaliana kuingia mkataba huu kwa hiari, na kwamba mkataba huu utasimamiwa na kutekelezwa kulingana na masharti yafuatayo hapa chini. Moja, kwamba mpangaji amepewa kibanda namba imetajwa eneo la soko Kiseke katika manispaa ya Ilemela. Mpangaji atajenga kibanda ambacho sio cha kudumu kwa gharama zake mwenyewe. Kwamba mpangaji atajenga kibanda cha muda kwa kufuata ramani ya mpangishaji pamoja na viwango vilivyomo kwenye ramani hiyo. Nne, mpangaji atalazimika kufuata masharti yaliyopo kwenye ramani ili aweze kujenga kibanda chenye ubora wa hali ya juu. Hata hivyo, mpangishaji atakagua kila hatua ya ujenzi huo ili kujiridhisha kama viwango vya ujenzi vimezingatiwa. Tano, kwamba mpangaji atajenga kibanda alichopewa kwa muda usiozidi miezi 5. Huu uliongeza muda kuanzia tarehe 1 mwezi wa 10 2019 hadi tarehe 20 mwezi wa 2 2020. Baada ya kusaini mkataba huu, hakuna mtu atakayeruhusiwa kuanza ujenzi kabla ya kusaini mkataba huu. Sita, mpangaji akimaliza ujenzi wa kibanda cha muda ataendesha biashara zake katika kibanda hicho na atawajibika kulipa ada na ushuru mbalimbali wa serikali. Saba, hairuhusiwi wala haitaruhusiwa kwa mpangaji kuuza, kugawa, kurithisha wala kupangisha kibanda cha muda hicho kwa mtu mwingine kwa namna yoyote na kwa sababu yoyote. Nane, kwamba samahani ilikuwa inaendelea na bila ruhusa na kupata idhini ya maandishi kutoka kwa mpangishaji. Endapo atabainika mpangaji ameuza au amerithisha au ameazimisha au amepangisha kibanda kwa mtu mwingine, atatozwa faini isiyopungua shilingi milioni 1 na kuvunja mkataba mara moja. Nane, kwamba ikiwa mpangaji atashindwa kujenga kwa kufuata ramani, atalazimika kubomoa kibanda kwa agizo la mpangishaji mara moja. Tisa, mpangaji atahakikisha kuwa anatumia kibanda kwa uangalifu na uaminifu bila kuharibu, kufuata kanuni za afya na usalama na kutumia kibanda kwa matumizi yaliyokusudiwa na sio vinginevyo. 10, mpangaji atalazimika kulinda, kuhifadhi na kutunza mazingira yote.
Mikataba yote miwili imesomwa.
Bado inafika kipengele namba 12
Kipengele namba 12 cha mpya wa mwanzo.
mpya.
Haya, soma namba 12 mpya, unasemaje?
Namba 12 anasema ikiwa mpangaji atahitaji kuvunja mkataba, atatoa taarifa kwa maandishi kwa mpangishaji kwa kipindi kisichopungua miezi 3 kabla ya kukatisha mkataba.
Ikiwa ni mpangishaji ndiye atakayetaka kukatisha mkataba namba 12
Hiyo ni namba 12 kweli ya mkataba mpya.
ya mkataba mpya.
Haya, dada Flora, hapo hoja ni nini?
Hoja ni kwamba Mheshimiwa DC, hatukupewa taarifa ya maandishi kwamba
Ya kwamba mkataba unavunjwa. Hebu rudia tena kusoma.
Inasema ikiwa mpangaji atahitaji kuvunja mkataba atatoa taarifa kwa maandishi kwa mpangishaji kwa kipindi kisichopungua miezi 3 kabla ya kukatisha mkataba.
Nani anayepaswa kutoa taarifa? Mpangaji, mpangishaji?
Imetaja wote wawili na inaendelea inasema, ikiwa mpangishaji ndiye atakayetaka kukatisha mkataba atatoa taarifa kwa mpangaji miezi 3 kabla ya kukatisha mkataba husika, na gharama za kukatisha mkataba zitajadiliwa na pande zote mbili ili kupata mwafaka.
Mheshimiwa, haijafuatwa kwa sababu Mheshimiwa diwani tulijaribu kumweleza hili
Ni maiki.
kwamba tufanye malizano, na anavyokazana Mheshimiwa diwani na mwenyekiti na katibu kwamba sisi tumelizia kuacha, hatujalizia.
Maiki sauti hatuikuti.
Na kama amefuata mkataba wa zamani wa mabanzi, inakuwaje tunakuwa na fundi mmoja wa kujenga?
Dada, chukua maiki.
Na kweli fundi mmoja alikuwepo, na gharama ya chumba kimoja ilikuwa ni 100,000 Mheshimiwa.
Maiki.
Dada, twende taratibu. Unaona inatuchukua muda mrefu kwa sababu tunataka kila mmoja alielewe hili jambo tunalolishughulikia hapa. Si unanielewa eh?
Ndio.
Na bahati nzuri wewe dada Flora, wewe ni wa kwetu kabisa.
Yaani kabisa ni mwenezi wa tawi hili la Kiseke.
Ehe, sasa wewe unapaswa ulielewe hili jambo ili tusipotoshe watu wengine.
Ndio.
Unanielewa eh?
Na ndio maana
Ndio maana unaona mimi nimetake interest kuomba mkataba uje, nilikuwa na mamlaka ya kutouagiza. Nataka ukilielewa jambo hili basi wewe ueleweshe na wengine ambao hawajalielewa jambo hili. Si umenielewa eh? Kwa hiyo wewe hoja yako ni kwamba muda mliotakiwa kutoka hamkuambiwa.
Mheshimiwa, hoja ya msingi na hoja mbili
Ndio.
Pate maiki.
hatukuambiwa, lakini na malipo yetu aliyotuambia kwamba tutalipwa, hatukulipwa.
Ndio. Malipo yanazungumzwa kipengele gani hapo ambacho ulitakiwa hao mabwana wapewe malipo? Ni kipengele cha ngapi?
Hakuna kipengele kinachozungumzia malipo ya fidia.
Sijasikia hata mimi, ndio maana nimetaka nijue. Au hicho cha 12 watakaa mezani? Watakaa mezani kufanya nini? Kudiskasi nini? Maana hiyo iko tu vacant tu, yani iko tu, haiji, inaelea tu. Jamaa, tunayo wakili hapa, mwanasheria, naomba atusaidie. Tunaomba usimame mama utusaidie, maana tuwezi kupata shida hapa. Nenda upitie sasa. Wewe si ndio Concord? Sasa sisi tunafanyaje hapa? Yaani sisi tupate shida, wewe uko hapa.
Na gharama za kukatisha mkataba zitajadiliwa na pande zote mbili ili kupata mwafaka. Mkataba huu tukiuangalia ni mkataba ulikuwa wa miezi 5 kuanzia tarehe 1 mwezi wa 10 2019 mpaka tarehe 29 mwezi wa pili 2020. Kwa hiyo kwa tafsiri ya kifungu hiki nilichokisoma namba 12, kama mpangishaji ambaye ni mkurugenzi angekatisha mkataba huu ndani ya hiyo miezi 5, ndio ambapo pande zote mbili zingekaa mezani na kuweza kujadili. Mkurugenzi amekuja kulichukua eneo hili mwaka 2023 wakati mkataba uliingiwa 2019 mwezi wa 10 mpaka 29 tarehe 29 mwezi wa pili 2020. Tayari muda wa mkataba ulikuwa umeshakwisha. Na tutambue kwamba kuna kifungu ambacho kilisema kama mpangishaji atataka kulitumia eneo hilo kwa matumizi mengine, basi ataweza kulichukua bila masharti yoyote. Hasa kwa dada yangu pale mlalamikaji kurilai kwenye kifungu ambacho kipo hapa kwamba anatakiwa apewe fidia. Mkurugenzi hakukatisha mkataba wako ndani ya miezi 5 hii ambayo ulitakiwa na wewe utekeleze, na haukujenga permanent structure au jengo ambalo tutalikuta pale ambalo mkataba ulisema ndani ya miezi 5 huo umekamilisha jengo na kazi hiyo imeanza, lakini hata kwa upande wenu hamkuweza kukamilisha majengo hayo. Hivyo kama mkurugenzi angekatisha kwa kipindi kile ambacho ulipewa huu mkataba, basi alitakiwa kukaa mezani na nyinyi na kuweza kujadili. Asante mkuu wa wilaya.
Hakunaga mwanasheria ambaye anashindwaga kesi kirahisi rahisi namna hii. Mimi ningeshangaa kama mwanasheria usingeona sehemu ya kutokea, kumbe ishapatikana tayari. Dada Flora, tumejaribu kutoa ufafanuzi na ndugu yangu kule nyuma na wengine. Sasa kama mna malalamiko yenu, sisi tutayasikiliza tu. Mnanielewa eh?
Wasilisheni nyaraka zenu, nipeni nakala, mimi nitafuatilia. Tutakaa na mkurugenzi tuone namna ya kuzungumza na tumalizane na hizo hoja. Kikubwa tupokee shule, tuendelee na maisha mengine, au sio? Jamani, hali ya hewa huku juu sio rafiki sana, isije ikakatiza mkutano wetu. Sasa naomba tukimbie kidogo chapchapu, ila bila kutoathiri ya wale wachache waliobakia hapa. Kuna Laurencia Constantine, mgogoro wa barabara mtaa wa Msumba.
Kwa mujibu wa ratiba namna jinsi inavyosoma kwamba leo Ijumaa ziara ilipaswa iwe pale Kirumba. Ilipaswa iwe pale Kirumba. Ofisi ya mtendaji pale Kirumba. Sasa mimi hapa naungana na mkuu wa wilaya ya Ilemela Mheshimiwa Hassan Masala kwa sababu kuna taarifa ambazo nazisikia za chini chini kusema kwamba ziara imeahirishwa kwa siku ya leo pale Kirumba, kwa taarifa za chini chini ambazo niko nazo mimi hapa. Sasa tunamtafuta, nafanya jitihada za hapa na pale za kumtafuta mkuu wa wilaya ya Ilemela kuona kwamba hizi taarifa ni za kweli. Hizi taarifa ni za kweli ama vipi? Kuhusiana na kwamba leo ziara haitokuwepo. Tuko naye kwenye line hapa.
Hello.
Mheshimiwa, habari za wakati huu?
Salama, habari za hapo studio?
Njema, moja kwa moja uko live hapa kupitia masafa 101.1 Iqra FM kwenye kipindi cha Asubuhi Njema.
Asante sana, nashukuru.
Tunasikia kuna taarifa za chini chini kusema kwamba leo ziara haitokuwepo. Pengine hebu waweke wazi hasa wananchi kwa ujumla, wananchi wa jiji la Mwanza na wananchi wa wilaya ya Ilemela.
Ni kweli, naomba kwanza nichukue nafasi hii kutoa salamu za pole kama taifa. Nafikiri jana tumepokea taarifa kutoka kwa kiongozi wetu wa nchi kwa maana ya Mheshimiwa Rais juu ya kifo cha mpendwa wetu, mzee wetu, kiongozi wetu mstaafu ambaye alikuwa rais wa awamu ya pili, Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, na hivyo kuna siku 7 za maombolezo sasa. Kwa sababu bado hatujamstiri mzee wetu na ratiba ni tarehe 2, sisi kama viongozi wa serikali tumeona tuungane na Watanzania walio wengi kwanza kuendelea kuomboleza hilo tatizo ambalo limejitokeza. Kwa hiyo tuliona sio busara kwa siku ya leo kuendelea na vikao hivyo, badala yake tuliona tujipe nafasi, kesho mazishi yapite na ratiba yetu itaendelea wiki ijayo. Kwa hiyo kwa wakazi wa Kirumba ndio ambao watakosa hiyo nafasi kwa siku ya leo, lakini tutaisogeza mbele na tutawapa taarifa, kwa maana ziara hiyo tutaifanya wiki ijayo, tutaunganisha na zile kata zingine ambazo tulizipanga kwenye ratiba, kwa maana ya Kawekamo itabaki siku ile ile ya tarehe 5, alafu Buzuruga itabaki siku ile ile ya tarehe 6, tutakwenda Nyamhongolo tarehe 7. Kwa hiyo baada ya hapo nafikiri tutaichomeka hiyo ya Kirumba ambayo leo tumeisitisha kutokana na msiba huu mzito.
Okay, pengine kuna njia zozote ambazo umezitumia ili kutoa taarifa kwa wananchi wa kata ya Kirumba kwa sababu ilikuwa ni zamu yao?
Unasema sijakuelewa bado.
Nasema kwamba wananchi tulikuwa tunajua tayari walikuwa wameshajiandaa kumpokea mheshimiwa. Pengine kuna taarifa ambazo mmewapa kabla ya kuahirisha.
Taarifa ya msiba imepokelewa jana na muda ambao tumeupokea ilikuwa ni jioni. Tulifanya mawasiliano na viongozi wa kata kuwafahamisha na kuwapa taarifa ya kusitisha maandalizi ya mkutano huo. Kwa hiyo tutumie nafasi kuwapa pole kwa usumbufu wote ambao utakuwa umejitokeza, lakini pia tumeshatoa maelekezo ambayo yatakuwa yanasimamiwa na viongozi wetu wa kata na mtaa kule ambako tulikusudia kufanya mkutano leo.
Okay, asante sana mheshimiwa kwa taarifa hiyo.
Asante sana, nashukuru na watakia kazi njema.
Okay, sawa.
Iqra FM.